Naam, juma hili limetawaliwa na habari kubwa ya kinachoendelea kule New York nchini Marekani. Hapa tunaozungumzia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Huu ni mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao unafanyika nchini humo ukiwakutanisha kumradhi viongozi wa serikali pamoja na wa nchi. Mkutano huu ulifunguliwa na Katibu Mkuu wa UN Antonio Guterres, ambapo tumeshuhudia hotuba mbalimbali za viongozi zikijikita kwenye ajenda kadha yakiwemo masuala ya uchumi na maendeleo, mabadiliko ya tabia nchi, janga la corona, usalama na amani ya dunia. Ndivyo ambavyo nakukaribisha kwa muktasari tu katika Chekeche juma hili. Mwenyeji wako ni mimi Raymond Nyamwihula, lakini hapa studioni siko peke yangu. Naomba awali ya yote nimtambulishe mgeni tulionaye leo hii katika kipindi hiki, huyu si mwingine ni Abbas Mwalimu. Yeye ni mchambuzi wa siasa na masuala ya diplomasia. Karibu sana Abbas, na tunafurahi kuwa naye katika kipindi hiki ambacho tunaangalia mkutano huu wa UNGA.
Asante sana. Nashukuru. Ndio.
Kabla tujaenda mbali, pengine kwa faida ya mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa, angependa au mwingine anajiuliza kwa nini kuwe na mkutano kama huu wa UNGA, una mantiki gani kwa dunia?
Kimsingi ni vikao ambavyo vinaendeshwa kwa kanuni za mwenendo, tunasema rules of procedures za kwa lugha ya Kiingereza, namna vikao vya Umoja wa Mataifa vinaendeshwa na tufahamu hii ni miongoni mwa vikao vya mihimili ya Umoja wa Mataifa. Sababu unapozungumzia mkataba ule mwaka 1975 kwa Kiingereza cha UN Charter umeainisha mihimili sita ya Umoja wa Mataifa, kwa maana ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini kuna Baraza la Usalama, lakini kuna tunaita ECOSOC, lakini kuna mahakama ile, lakini kuna Trusteeship Council. Kwa hiyo haya yote ni miongoni mwa mihimili ambayo inasimamia muktadha mzima wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya utendaji kazi wa namna gani masuala ya dunia yanaongozwa. Na kimsingi katika Umoja wa Mataifa kwa mujibu wa mkataba ule wa Umoja wa Mataifa, ukisoma ibara ya pili au unaona malengo hasa. Ibara ya kwanza inazungumzia malengo, kuhakikisha kwamba kuna kuwa na maendeleo ya kiuchumi, kunakuwa na masuala ya kijamii pia, lakini lengo kuu kubwa kabisa ni amani na ulinzi na usalama duniani. Ile ndio tunasema, kwa sababu bila ya amani na usalama duniani ndio unaweza kuona mambo mengine yote hayo. Kwa kimsingi hili ndio unakuta, ndio maana katika miongoni mwa nguzo hizi za Umoja wa Mataifa hizi tunasema hizi sita, nguzo ile ya Baraza la Usalama ndio inabeba mustakabali.
Ndio.
Hata nchi yote inapotaka kujiunga wanachama wa Umoja wa Mataifa, basi hawa ndio na maadhimio ambayo yanakuwa yanapitishwa huku kwenye UNGA ama ili Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huwa hayana nguvu sana kama yakiwa yamepita kama yale maamuzi ambayo yanatoka kwenye Baraza la Usalama.
Wanapitia hapo kwenye Baraza la Usalama.
Na hao sasa ndio unakuta wanaongozwa kuanzia ibara ya 39 pale mpaka 45 hivi. Wao ndio wanafanya maamuzi kupitia eneo hilo, lakini kama nilivyosema kuna mahakama ile ya kimataifa kwa maana ya haki ya kimataifa, kwa sio ile ya ICC, ni ile yenyewe inaitwa ICJ.
Okay.
Yenyewe inatafsiri sheria mbalimbali ambazo kwa mfano, lakini inatoa pia tunasema judicial opinion, kwa maana maoni ya kitaalamu kwa changamoto, na hasa wenyewe wanajielekeza kwenye, kwa mfano kuna mgogoro wa mpaka baina ya nchi na nchi, na hapa ndio watu wanapaswa kufahamu kwamba tofauti ya ICJ na ICC kubwa iko kwa sababu kusoma mkataba ule wa mwaka 98 unaongoza au kuanzisha kwa ICC yenyewe kusoma ibara ya 5 inaainisha kazi nne ambazo itakuwa ikifanya. Yenyewe inashughulika na mashtaka ya kiuhalifu. Hii huku inachunguza yale yanayotokea baina ya nchi na nchi, kwa maana hasa katika utendaji wake wa kawaida, kwa maana ya masuala ya mipaka na mahusiano yake.
Okay. Sasa katika hili ambalo umetaja hizi nguzo za Umoja wa Mataifa kwa maana uendeshaji wake, ikiwemo hili Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, tunaona kwamba wiki hii linaendelea na wiki ijayo ndio kilele kitafikiwa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza katika mkutano huu tumemsikia Katibu Mkuu Antonio Guterres. Ukiangalia zile ajenda zote zinazojitokeza, swala la usalama pamoja na amani ya dunia ni kati ya vitu ambavyo alionekana amevishikia kidete kwenye hotuba yake aliyoitoa, na alipokuwa akizungumza anaonekana kwamba ameguswa na hakusita kuzinyoshea kidole mataifa ya Marekani na China kwa kile ambacho alikiona kwamba ni wanaleta vitu ambavyo vinaweza vikawa si salama kwa dunia.
Ni kweli.
Hebu tumsikilize alichokisema alafu tutarudi hapa.
It will be impossible to address dramatic economic and developed challenges while the world's two largest economies are at odds with each other.
Itakuwa vigumu kuhutubia changamoto za kiuchumi na maendeleo wakati mataifa makuu mawili kiuchumi yakisigana.
Yet I fear our world is tipping towards two different sets of economic, trade, financial and technological rules, Two divergent approaches in the development of artificial intelligence, and ultimately the risk of two different military and geopolitical strategies.
Bado nina wasiwasi dunia yetu inaelekea katika mifumo miwili ya sheria za biashara ya uchumi, Fedha na teknolojia, mitazamo miwili tofauti katika maendeleo ya intelijensia bandia na hatimaye hatari ya mifumo miwili tofauti ya kijeshi na mikakati ya siasa za kikanda.
And this is a recipe for trouble.
Na hiki ni kichocheo cha vurugu. Hali hii inabashiriwa kuwa karibu sana na vita baridi.
It will be impossible to address dramatic economic and developed challenges while it would be far less predictable than the Cold War.
Ili kujenga hali ya kuaminiana na kuchochea matumaini, tunahitaji kuwa na uelewa, tunahitaji kujadiliana na tunahitaji kusikilizana.
To restore trust and inspire hope, we need cooperation, we need dialogue, we need understanding.
Antonio Guterres ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN, na katika mazungumzo yake kwa ujumla wake anaonyesha ile shauku ya kutaka kuona pengine mataifa haya mawili kwa maana Marekani na China yanaketi katika meza ya mazungumzo ili kuepusha kuigawa dunia. Kiuchambuzi hilo unalitazama vipi Abbas?
Kimsingi amezungumza hoja muhimu, na hasa nimezungumzia, nilisema awali kwamba lengo kuu la Umoja wa Mataifa, ukiacha kuwa na malengo mengine yote, lakini lengo kuu na nisema lengo kuu kwa sababu inatokana na asili ya kuanzishwa kwake. Tukumbuke asili ya kuanzishwa kwa mfano Umoja wa Mataifa UN, ambapo mwanzo ilikuwa inaitwa UNO mwaka 1975, inatokana na kile kilichotokea katika vita vya kwanza na vita vya pili, kwa sababu kumbuka, baada ya kuanzishwa vita vya kwanza, baada ya kutokea vita vya kwanza, pakaanzishwa ile kwa sema League of Nations mwaka 1919. Kumbuka kulikuwa kuna hotuba kubwa sana ya Woodrow Wilson ambayo ilipelekea kuanzishwa kwa umoja ule wa mataifa, kwa maana League of Nations katika eneo lile, katika ngazi hiyo. Lakini baadaye, baada ya kuonekana kuna changamoto, licha ya kwamba ilianzishwa ile League of Nations, lakini bado ilikuwa ina udhaifu. Kwa hiyo ndio ikaja ikapewa sasa uwezo, mamlaka ya kuamua ya kuweza kuingia ama kutatua migogoro hasa kwa njia za kijeshi. Ndipo hapo ikaundwa Umoja wa Mataifa, kipindi kile ukiitwa United Nations Organization, na baadaye ikaja ikaitwa UN. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba lengo kuu ni ulinzi na usalama ama na amani duniani. Kwa hiyo ndio maana anaonyesha hofu yake kwamba kitendo cha mataifa haya makubwa mawili kuendelea kukinzana kwenye masuala ya teknolojia, na tunapozungumzia teknolojia katika muktadha wa sasa tunasema vitisho vipi vya kiusalama, basi ni miongoni mwa changamoto, kwa maana kuna athari pia kubwa endapo teknolojia itatumika vibaya, inaweza kusababisha migogoro. Ndicho ambacho anakiainisha, anakisema Mheshimiwa Guterres.
Anakizungumza.
Lakini kuna swala lingine pia, kuna ushindani wa kibiashara ambao umekuwa kuna wakati sasa unaenda kinyume na zile kanuni ambazo zimeainishwa katika mkataba ule wa WTO, kwa maana shirika la biashara duniani ambalo unaongozwa na mkataba ule wa mwaka 1977 kama sikosei wa GATT, General Agreements on Tariff and Trade ama Trade and Tariffs, ambayo ina kanuni kuu mbili. Ndicho ambacho anachojaribu kuonesha kwamba kukinzana kwa sababu ukiona mataifa kila moja anajaribu kuhodhi, kila moja anajaribu kuonesha kwamba mimi ni mwamba, athari yake ni moja.
Kila mtu anavutia upande wake.
Matokeo yake katika mgogoro wa kibiashara wataenda kuziathiri zile kanuni ambazo tunasema kuna kanuni mbili, MFN kwa maana Most Favorable Nation, lakini kuna National Treatment ambayo ni moja inazungumzia unapoipa upendeleo bidhaa fulani ya kutoka nchi fulani au ya kampuni fulani iliyoko kwako, basi bidhaa hiyo katika bidhaa hizo pia zipate nchi nyingine pia lazima uzipe upendeleo huo. Lakini nyingine inasema kwamba ukiwapendelea wale wafanyabiashara wa kwako katika picha hiyo, basi na wengine pia wapendeleo, yani wape ule upendeleo. Ni kama mtoto mmoja ukimpa pipi na wengine pia wape pipi.
Kwa kinachotafutwa ni usawa.
Sasa hiki ndicho anajaribu kuonyesha kwamba mataifa haya yamejaribu kuhodhi. Kwa mfano, hata Mheshimiwa Rais wakati wa hotuba yake alisema kwamba waondoe ile haki miliki, kwamba sasa wao wanahodhi, kwamba wao ndio kila kitu ni chao, lakini swala la afya ni swala la maslahi ya taifa ya nchi. Ukisoma ibara ya 9 ya mkataba wa mwaka 1933 wa Montevideo unasema kabisa kwamba swala la usalama mamlaka ya ndani ndio ina wajibu. Kwa hiyo swala la chanjo nafikiri kwa alichosema alisema Mheshimiwa Rais kwamba inapaswa liwe katika mamlaka ya Tanzania kwamba tupewe haki miliki ya kuzalisha chanjo. Sasa ndicho alichosema Antonio Guterres kwamba hii sasa inapelekea watu wengine wanashindwa kupata nafasi na wenyewe kuzalisha chanjo.
Na katika hilo ambalo alisema la chanjo ambapo Guterres pia alizungumzia katika hotuba yake, ni katika vitu ambavyo vilionekana marais wengi wakiwemo wa Afrika wameligusia swala la usawa katika upatikanaji wa chanjo. Kwa wakati hebu tumsikilize mwanahabari mwenzetu. Huyu ni mwandishi wa habari mwandamizi wa idhaa ya Sauti ya Amerika VOA, Abdul Shakur Abud ameliangalia swala hili.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alilalamika kutokana na ukosefu wa ugawaji wa sawa wa chanjo licha ya kuwepo mpango wa COVAX wa Umoja wa Mataifa unaosimamiwa na shirika lake la afya WHO. Anasema huwezi kutokomeza janga hili la virusi vya korona ikiwa zaidi ya nusu ya watu duniani hawajapata hata dozi moja ya chanjo, huku mataifa tajiri yakihodhi dawa na wananchi wao tayari wanachanjwa. Anasema asilimia 90 kwa mfano ya Afrika wanasubiri bado kupata dozi ya kwanza, wakati nchi tajiri zinazungumzia dozi ya tatu, na raia wa nchi nyingi tayari karibu asilimia 50 hadi 60 wameshachanjwa dozi mbili.
Ni sauti ya Abdul Shakur Abud ambaye ni mwandishi mwandamizi wa idhaa ya Sauti ya Amerika VOA, kama ambavyo pia awali Abbas Mwalimu aliligusia swala hilo. Lakini mbali na hayo, mkutano huu wa UNGA ambao unaendelea kule Marekani unafanyika wakati ambapo pia kuna misuguano ambayo inajitokeza katika mataifa mbalimbali. Mathalan, kuna kitu ambacho kinaendelea hivi sasa duniani, wengine wanahisi kama pengine inaweza ikawa ni vita baridi kati ya baadhi ya mataifa. Hapa wanazungumziwa Marekani, Uingereza na Australia ambao hivi karibuni waliingia mkataba ambao haujaanza utekelezaji wake, lakini tayari mpango umeainishwa na viongozi wa mataifa hayo kwamba wanaenda kwenye ushirikiano wa kiulinzi ambao unawezesha Australia kutengeneza manuari za kisasa zinazotumia teknolojia ya Marekani ambayo inaruhusu matumizi ya nyuklia katika manuari hizo. Kando ya mkutano wa UNGA, viongozi wa mataifa hayo matatu wameteta kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo kama unavyoshuhudia hapo anaonekana rais wa Marekani Joe Biden akiwa na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson, lakini pia baadaye utamshuhudia Biden pia akiwa na waziri mkuu wa Australia na pia wakiteta kuhusiana na swala hilo. Na taarifa zaidi ambazo zinatokea baada ya hapo ni kwamba imefikia tu hata rais wa Marekani amechukua juhudi za kuzungumza kwa njia ya simu na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye amekasirishwa na mkataba huu, licha ya China pia naye ameonekana kukasirishwa na hiki. Sasa ukiangalia mkutano huu wa UNGA kuna vikao vingine ambavyo vinaendelea pembeni. Na katika hili kuna ambao wanagawanyika kimawazo. Wapo ambao wanaona kwamba pengine mpango huu wa mkataba unaweza ukasitishwa kati ya Marekani, Uingereza na Australia, lakini wengine wanasema hapana, huwezi ukasitishwa, ila kuna nafasi ya mataifa mengine kuongezwa, akiwemo hata Ufaransa ambaye ameonekana kukasirika. Hili unalitazama vipi?
Kwanza nianze kuzungumzia kukutana kwa viongozi hawa. Labda nigusie kwa mfano kwa nini pia kulikuwa kuna umuhimu wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuenda pia.
Kwa ufupi kabisa, kwa sababu itakuwa na mjadala mzuri kwenye mizani ya wiki.
Na kwenye hili kuna umuhimu sana kwa viongozi wakuu kuenda kwa sababu licha ya uwepo wa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa maana Baraza Kuu, lakini kuna kuwa tunasema mambo mengi katika diplomasia huwa yanafanyika kwenye vikorido vile.
Vikao vya pembeni.
Ndio hayo unayoyaona kwamba wamekutana huko. Umeona kimsingi kuna umuhimu sana wa viongozi wakuu wa nchi kuhudhuria kwa sababu ndio nafasi ambayo wanakutana na viongozi wenzao moja kwa moja. Kwa hiyo kulikuwa kuna, lakini nikija kwenye hilo swala la Uingereza, Australia na Marekani, ni bado na mimi mtazamo wangu ni kwamba vita baridi haijaisha. Ilikuwa imepungua tu. Na ni kwa nini haiwezi kuisha? Kwa sababu kwanza kuna mambo mawili. Bado zile nadharia zinaendelea kujitokeza kwa maana ya ubepari bado upo, lakini pia hata huu jamaa upo kwa maana uko katika namna nyingine.
Ndio.
Tukumbuke tu kwamba miaka ile ya 70 Deng Xiaoping ndio aliubadilisha aliposema kwamba paka ni paka tu, akiwa anaweza kukamata panya, akiwa wa aina yoyote basi hata kama ni mwekundu, mweusi, wa njano, cha msingi anaweza.
Anabakia kwa paka.
Kwa hiyo ndio, lakini bado misingi ile ya ujamaa ipo. Sasa bado hizi nadharia zipo, lakini kuna eneo la pili. Eneo la pili ni kwamba kila nchi kutaka ukuu wa kusimama kama dola kiranja. Tunasema hegemonic stability theory, kwa maana nadharia ya kwamba kukiwa kuna dola kiranja ndio kunakuwa kuna dunia inakaa sawa. Alipata kuandika mwana falsafa mtaalamu mmoja aitwa Robert Keohane. Sasa hapa ndio hayo ndio mawili. Kumbuka hawa China wenyewe wanalalamika, wana kitu inaitwa SCO, Shanghai Cooperation Organization. Shanghai Cooperation Organization ina Iran, ina Urusi, ina China mwenyewe, ina Pakistan, India naye anakaribia kuingia. Sasa unaweza ukaona kila mkubwa na watu wake.
Kila mkubwa na watu wake.
Kwa kimsingi hili kwa Australia na Uingereza. Kwa nini Australia na Uingereza kwanza? Hawa ni nchi ambazo kwa ujumla ni kama nchi moja. Kwa sababu Australia yenyewe bado ni sehemu kwa namna nyingine ya Uingereza. Sababu ukitazama hata bendera yake ni yenyewe na waziri mkuu unajua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado mahusiano ya asili ya Uingereza na Australia yanawafanya watengeneze mahusiano na Marekani.
Na Australia.
Lakini pia tufahamu kwamba Uingereza amejitoa kwenye Umoja wa Ulaya.
Kwa hiyo kuna maeneo anakosa kwa maana mashirikiano. Kwa hiyo anahitaji kutengeneza ushirikiano ili yeye ajihakikishie usalama wake. Kwa hiyo kuingia mkataba huu ni katika kuhakikisha kwamba na yeye anakuwa salama kiulinzi na kiusalama.
Kiulinzi.
Kwa hiyo sasa ndio hapo unaposema kuna wakati maslahi ya taifa yanapogongana maslahi ya kimataifa, nchi siku zote hukimbilia kwenye maslahi ya taifa, kwamba la kwanza ni usalama wetu. Usalama wetu ukoje dhidi ya nchi nyingine, sisi kwanza.
Sisi kwanza.
Sasa hiyo ndio tunasema unilateral approach, kwamba kuna wakati hii multilateral approach, kwa maana kuwa pamoja, huwa inaathiriwa na maslahi ya taifa, kwamba kila nchi inajaribu kuangalia namna gani inaweza ikaathirika. Na hiyo sio ni hata mwanadamu wewe kama kuna kitu kinaanguka kutoka juu, utaanza kwanza kujizuia wewe, ndio kawaida. Kwa kimsingi sijaona shida, ila mimi nafikiri kukutana kwao, ila shida ni kwenye matumizi ya nyuklia.
Uangalie watu wengine. Kukutana kwao hawa.
Kumbuka mkataba ule miaka ile 69 mpaka miaka 60 mpaka 70 NPP, Nuclear and Proliferation Treaty NPT, ulikataza utumiaji wa nyuklia. Kwa unapokuwa unaingia mkataba ambao unaifanya hizo meli kuwa na uwezo wa kutumia silaha za nyuklia, maana yake unakuja kwenye kitu ambacho tunaita arms race, mbio za silaha. Na hii ndio unaturudisha kwenye kipindi cha vita baridi, kwa sababu vita baridi ilikuwa ni hiyo kwamba zile nchi kila moja ilikuwa inakimbilia kuzalisha nyuklia, kwa sababu ndio ilikuwa wenyewe walikuwa inaita button, kwamba ukinitisha na kubonyezea button. Kwa hiyo hiki ndio kinacholeta kitisho kwamba China na wenyewe huenda katika EACCO, Shanghai Cooperation Organization, wanaweza wakaenda huko wakasema sasa bwana, na sisi tuzalishe nyuklia.
Kama wenzetu wanafanya hivi.
Tunaweza kurudi kule kwenye miaka ya 60, 70 mpaka 80 ambapo dunia ilikuwa na tishio hilo. Kwa hiyo sasa kwa nini hofu inakuja? Hofu inakuja, kuna kitu tunasema katika nadharia hizi za kiusalama, tunasema security dilemma, kwamba hali ya sintofahamu ya kiusalama, kwamba itakuwaje pia hawa SCO na wenyewe wakisema bwana tuzalishe sasa na meli ambazo zitakuwa na uwezo nyuklia, na huko akisema China wamezalisha tunaongeza. Kwa hiyo kutakuwa kuna mbio hizi ambazo mwisho wa siku zinatuweka sisi wananchi ama dunia kwa ujumla katika hofu ya usalama.
Dunia kwa ujumla.
Kwa hiyo nafikiri kunahitajika busara. Kama ni manuari sawa, ni kwa ajili ya ulinzi wa kiusalama, lakini kimsingi bado wanahitaji kufuata ile mikataba ambayo walikubaliana tangu miaka ile ya 70.
Sawa sawa. Basi Mwalimu, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa na diplomasia, na pengine sasa hivi kinachosubiriwa kuhusiana na hili ni kwamba Rais wa Marekani Joe Biden na wa Ufaransa Emmanuel Macron wamekubaliana kukutana mwishoni mwa mwezi ujao kuteta zaidi kuhusiana na mkataba huu wa kiulinzi katika eneo la India Pacific. Watakubaliana nini? Tusubiri tuone ambacho watakiamua. Kwa ukubwa tunaangalia mkutano wa UNGA ambao unaendelea kule Marekani ukiwa katika hatua za mwisho kuelekea mwishoni mwa mkutano huo wiki ijayo. Tunaangalia mkutano huu na yale yanayojadiliwa na maazimio pengine yatakuja baadaye yana tija gani kwa dunia. Mimi ni Remo Nyamwihula, nipo na Abasi Mwalimu, tutarejea hivi punde tu. Nikushukuru na karibu tena katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche juma hili. Tunaangalia mkutano wa UNGA kule Marekani ambapo mambo mengi yanajitokeza na baadhi tumeangalia katika sehemu ya kwanza, lakini katika sehemu ya pili tutaangalia mambo kama mawili kwa namna ambavyo muda utaturuhusu. Jumatatu ijayo Afghanistan imepangiwa kuhutubia mkutano huo wa UNGA, lakini tayari kuna msuguano kwamba nani ataenda kupanda katika jukwaa lile kuzungumza. Kwa nini kunatokea msuguano? Serikali ya Afghanistan ambayo inaongozwa na Taliban imetuma taarifa rasmi juma hili ikitaka uwakilishi wa watu wao wa Taliban ndio upande pale jukwani uzungumze, lakini kinachojitokeza ni kwamba Taliban haijatambuliwa na jumuiya ya kimataifa. Sasa hapo ndiko kuna kuzuka mjadala kwamba itakuwaje kuwaje. Mwenzetu mwandishi wa habari mwandamizi wa VOA namrejesha tena hapa hivi sasa Abdul Shakur Abud ambaye pia ameliangazia swala hili, afu tutarejea na Abasi hapa.
Nadhani hakuna nchi iliyojibu bado isipokuwa Pakistan. Pakistan imesema kwamba yule balozi wa serikali iliyoondolewa madarakani inabidi aondoke kutoka kiti cha Afghanistan kwenye Umoja Mataifa, lakini hakuna mtu bado amezungumzia swala hilo isipokuwa msemaji wa Umoja Mataifa Stefan Dujarric amesema kwamba katibu mkuu Guterres amepokea barua mbili, moja kutoka kwa utawala wa Taliban, barua iliyoandikwa na Amir Khan Muttaqi ambaye anajiita kuwa waziri Wa mambo ya nje amesema Taliban inataka kuzungumza mbele ya mkutano mkuu au baraza kuu la Umoja wa Mataifa. Na vile vile wamepokea barua kutoka kwa balozi wa Afghanistan aliye kwenye Umoja wa Mataifa mpaka hivi sasa, Gulam Isaez, akisema kwamba yeye ndo anabidi kuzungumza. Kwa hivyo hivi sasa Umoja wa Mataifa hauwezi kuruhusu, ikipata kitu kama hicho inabidi kupelekwa kwenye kamati maalum inayojulikana kama kamati ya credentials, kamati ya kuidhinisha nani anakuja kwenye mkutano, nani anabidi kuzungumza na kadhalika. Ni kamati yenye mataifa 6 ambapo wanakaa wanaamua nani ana haki ya kuweza kukaa na kuzungumza au kuwakilisha nchi. Kwa hivyo kamati hiyo haijakutana bado, na kulingana na Umoja wa Mataifa kamati hiyo huenda isikutane kabla ya kumalizika kwa hotuba za viongozi siku ya Jumatatu au Jumanne. Kwa hivyo inavyoonekana, Taliban hawatoweza kuzungumza mbele ya Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Kinachotokea hivi sasa ni kwamba kamati hiyo itabidi kuangalia kama wanaweza kuchukua uamuzi. Wakishindwa, wanapeleka pendekezo hilo kwenye Baraza Kuu la Umoja Mataifa kutaka wanachama wote karibu 193 kuchukua uamuzi, kwa sababu ni nzito sana. Hakuna taifa duniani iliyotambua serikali ya Taliban mpaka hivi sasa. Kila mtu anaangalia na kuona nini la kufanya. Qatar inashikilia kwamba watu wazungumze na Taliban, manake wanasema bila ya mazungumzo kuna hatari wanaweza kwenda njia nyingine tofauti. Kwa hivyo swala la Taliban kuzungumza kwenye Umoja wa Mataifa lingali ni tete, linajadiliwa na nchi mbalimbali, lakini kamati ya Umoja wa Mataifa kuidhinisha nani anakuwa mwanachama itabidi kukutana kwanza kuweza kuamua nani atawakilisha Afghanistan na atazungumza kwa niaba ya Afghanistan.
Ni sauti ya Abdul Shakur Abud ambaye yeye ni mchambuzi lakini pia ni mwandishi mwandamizi kutoka idhaa ya Sauti ya Amerika VOA. Tumemsikia. Na kwako unalitazama vipi sakata hili kwa muhtasari?
Kimsingi hili linanikumbusha sakata la nafasi ya China miaka ile ya 60. Ilikuwa kama hivi. Kulitokea mzozo kule China, chama cha CPC na KMT kile Kuomintang cha Kaisha. Baada ya kushindwa chama cha KMT, CPC walipopata nafasi ile, kukawa kuna mzozo kama huu. Marekani akawa haitambui CPC, lakini kuna wengine wakawa wanaitambua.
Serikali ya CPC.
Sasa alikuwa amepewa kazi hiyo ilikuwa ni nchi mbili ambazo ziliongoza kuhakikisha kwamba China inarudishiwa siti yake, ilikuwa ni Tanzania na Albania. Na alikuwa amepewa kazi ile hasa alikuwa ni Dr. Salim Ahmed Salim. Kwa kimsingi baada ya pale miaka ile ya 60 mwishoni, 65 mwishoni, China ilipata siti yake. Na
Kwa kutumia uzoefu huo unafikiri nini ambacho kinaweza kikafanyika kwa sakata hili la Afghanistan?
sasa katika hili nataka narudi huku, kuna nadharia hizi mbili. Ukiangalia hapa kuna nadharia mbili. Katika utambuzi wa serikali, tunasema recognition katika sheria za kimataifa, kuna nadharia mbili. Kuna moja inaitwa declaratory, kwa maana ya kwamba ikishakuwa imetamkwa, sawa, ikishaingia madarakani tu tayari hiyo ni serikali.
Ni serikali.
Wengine wanatambua hivyo, lakini kuna wengine wanasema kwa mujibu wa katiba constitution kwamba inasemaje kwamba kama akiwepo fulani akiondoka.
Katiba yao inasemaje?
Kwa hiyo hizi nadharia ndio zinazopelekea misuguano hii kwamba kuna wengine wanaona, lakini kwa ujumla tunasema recognition ama utambuzi ni free act, kitendo huru, hulazimishi nchi kuitambua. Ndio maana wanaona Afghanistan, Pakistan kwa nini wameitambua? Kwa sababu kiasili Pakistan wana mizizi na Afghanistan.
Afghanistan.
Ukiangalia wale wa Pashtun wana asili pia ya Pakistan. Ndio maana umekuta hata utatuzi wa mzozo huu wa Afghanistan ulikuwa unahitaji kuwahusisha Pakistan kwa sababu wanaifahamu vizuri Afghanistan kwa sababu ya asili walizokuwa nazo. Kwa kimsingi ni changamoto ambayo inahitaji busara kama alivyokuwa ameeleza viongozi wa Qatar, kwa sababu tukiendelea kuacha hivi wanaweza kuchukua njia tofauti. Lakini nafikiri Afghanistan pia serikali ya Taliban inataka kuiaminisha dunia, kwa sababu mara nyingi matendo ya nchi ama tabia ya nchi hubadilika kulingana na hali ya dunia ilivyo. Kwa maana hali ya dunia ilivyo sasa hivi, na huwa mara nyingi hali ya dunia inatolewa tafsiri na dola kiranja. Dola kiranja sasa hivi inaongozwa, ukiangalia sana ni tunasema Marekani ndio kama ndio inaseba mustakabali wa dunia, lakini kwa ukitazama Sera za Biden hazifanani na zilivyokuwa za Trump. Kwa hiyo hawa nao wanaweza wakabadilika.
Sawa.
Kwa hiyo wapewe nafasi nafikiri.
Wapewe nafasi. Asante sana. Najua mambo ni mengi lakini muda ni mchache, ila hatuwezi kuhitimisha kipindi hiki bila kuangalia kwa upande wa Afrika. Viongozi wa Afrika pia wamekuwa na nafasi ya kutoa hotuba zao mbalimbali wakizungumzia masuala kadha wa kadha. Lakini katika Chekeche leo tuliangalia swala hili moja ambalo limezungumzwa na Rais wa Nigeria ambaye amezungumza katika jukwaa hili la UNGA, na ujumbe ambao ameenda kutoa Rais Buhari ni kwamba viongozi wa Afrika waheshimu katiba zao, hususan muda uliowekwa kwa marais kukaa madarakani. Ni hoja yenye tija kiasi gani mpaka kuzungumzwa kwenye jukwaa hili, Abbas?
Kutokana na hali inayojitokeza katika nchi za Afrika Magharibi, kwa sababu takriban kuanzia miaka 2000 nchi za Afrika Magharibi ndio zimekuwa zikiongoza kwa mapinduzi ya kijeshi, ukiacha hizi nchi zetu za kusini kama Zimbabwe wakati fulani kwa maana ya mapinduzi baridi yale, lakini Lesotho wakati fulani alikuwa anadhaniwa kuwa mapinduzi, kuna wakati fulani Burundi alikuwa anadhaniwa kuwa mapinduzi, lakini mengi zaidi, asilimia kubwa ametokea Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo anajaribu kuona, lakini mimi nafikiri kuna shida moja.
Ndio.
Afrika ina mikataba zaidi ya mitatu. Tuna mkataba unaitwa ACDEG, African Charter on Democracy, Elections and Governance, na unaeleza vizuri kabisa kwamba chaguzi zetu zifanyikeje, viongozi waongozaje. Huo ni mkataba wa kwanza. Kwa hiyo nafikiri halikuwa swala la Umoja wa Mataifa, ilikuwa inatakiwa kwamba turudi kwenye Umoja wa Afrika, tujitathmini sisi wenyewe, tujiulize tunakwama wapi. Lakini kuna mkataba mwingine tunaita African Constitutive Act, mkataba wa kimamlaka, unaeleza kwamba serikali zisiongozwe, kwa maana uongozi wa nchi usio uongozi wa kijeshi. Kwa lakini kuna African Governance Act upo, AGA. Hii yote ipo, inafanya nini mpaka unaenda Umoja wa Mataifa? Kwa mimi nafikiri
Sisi wenyewe.
tunapaswa kujitazama kutokea ndani. Umeweka mikataba hii yote. Lakini kubwa lingine kwa Afrika, shida anayochokeleza Mheshimiwa Buhari kinatokana na mambo na swala la utawala. Tafiti nyingi, ukisoma ripoti ya Begi ya mwaka 1981 inaeleza tatizo la Afrika ni governance, utawala. Kwa maana ya kwamba, na ukisoma nyingi inaweza, ukikosa utawala uliokuwa thabiti utasababisha nchi yako kuwa na rushwa iliyotamalaki, utakosa kwa maana ya transparency, ukweli, lakini utakosa uwajibikaji, rule of law, kwa maana accountability, lakini utakosa pia tunasema utawala wa kisheria.
Uwazi,
Lakini haya yote yatapelekea kuwepo kwa poverty, umasikini uliotamalaki.
machafuko.
Ikishakuwa kuna umasikini, lazima kutakuwa kuna vita. Aliwahi kuimba Bob Marley asema, a hungry man is an angry man. Mwenye njaa bwana, njaa haimpendezi mtu. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwa viongozi wa Afrika kujitazama kutokea ndani. Una mikataba mitatu ambayo mmejiwekea, bado unaenda Umoja wa Mataifa. Tujitathmini kutokea ndani. Nafikiri ndio swala la msingi.
Hapo ndipo Mwalimu Nyerere anasema tujisahihishe.
Tujisahihishe.
Asante sana. Huyu ni Abbas Mwalimu, yeye ndio mchambuzi wetu wa siku ya leo, mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Lakini pia tumshukuru Bwana Shakur Abdul Shakur Abud ambaye ni mchambuzi pia, ameangalia baadhi ya maeneo, lakini pia ni mwandishi mwandamizi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Marekani VOA. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi. Tumeangalia kwa uchache yale mengi ambayo yajitokeza katika mkutano mkuu wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mimi ni Raymond Nyambwihula, tukutane tena katika Chekeche juma lijalo.